Ni kikao kazi cha mahakimu wa mkoa wa Singida ambapo wamekutana hii leo hapa katika manispaa hii ya Singida kujadili masuala mbalimbali ya kikazi na swala zima la maadili ya kazi katika ofisi zao, na kubwa zaidi ni tume ya maadili ambao wameweza kuwapiga msasa mahakimu wa mkoa huu wa Singida na kuwaelekeza kuenenda katika maadili mema katika kuhudumia jamii ya Kitanzania.
Zawadi ambazo zinatolewa kwa viongozi wa umma, hasa kwa upande wa leo sasa tuliwazungumzia mahakimu. Kwanza, sheria inakataza kiongozi wa umma kushawishi ama kupokea zawadi. Sasa zawadi hizi kiongozi akipokea zinaweza zikamuingiza kwenye mtanziko.
Kikao hichi ni katika moja ya kukumbushana majukumu yetu ya kazi, lakini namna kazi zetu ambazo tunatakiwa kuzifanya. Kwa hiyo tukaona ni bora tukumbushane kwenye jambo la maadili, tukaweza kuwaalika wenzetu wa Tume ya Maadili kwa ajili ya kutukumbusha.
Nao baadhi ya mahakimu ambao wamepewa mafunzo katika kikao kazi ambacho kimefanyika hii leo hapa mkoani Singida wameelezea manufaa ya mafunzo haya kwa ujumla.
Tumefundishwa kwamba tusitumie cheo chetu kwa ajili ya maslahi ya familia, maslahi ya ndugu, maslahi ya watu ambao wanatuzunguka. Tusipindishe haki, tupambane na rushwa, tuzingatie maadili yetu ya kazi ili kutengeneza ile image hata taasisi yetu kama mahakama.
Katika semina yetu ya leo ambayo tumefanya na maafisa wa Tume ya Maadili, kitu kikubwa ambacho tumeendelea kutiliwa mkazo ni kwamba zawadi sio kwamba inakatazwa, lakini kwa namna nyingine ni lazima unapoipata uielezee, yani uitolee taarifa.
Mafunzo haya yametolewa kwa mahakimu wote wa mkoa huu wa Singida na kwa kuzingatia ngazi zote za mahakama. Kutoka hapa mkoani Singida, Deus Liganga, Azam News.